Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tarehe 20 na 21 tunatarajia upungufu kidogo katika maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na Pwani, isipokuwa maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba, hali ya vipindi vifupi vya mvua kubwa au vipindi vya mvua kubwa bado yanatarajiwa kuendelea. Hata hivyo, kuelekea tarehe 22 tunatarajia ongezeko la mvua kubwa katika maeneo ya mikoa hiyo, kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa ujumla hiki ni kipindi cha mvua za masika na maeneo mengi ya nchi hususan yale yanayopata mvua za masika bado mvua zinaendelea katika maeneo mengi ya nchi, isipokuwa maeneo ya ukanda wa pwani ndipo vipindi vya mvua kubwa kwa hizi siku 5 vinatarajiwa kujitokeza. Ndiyo, kama nilivyosema kwamba huu ni msimu wa mvua za masika kwa maeneo yale yanayopata mvua za masika. Kwa hiyo tutarajie, kwa kawaida huu ni utabiri tu wa siku 5. Haimaanishi baada ya tarehe 22 kwamba kutakuwa ni kukavu, ila taarifa za update, yani za mirejesho ya utabiri zinatolewa kila siku. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa kuweza kujua nini kitaendelea baadaye. Lakini kwa kuwa ni msimu wa mvua za masika, ule ujumuisho wa msimu wa Aprili unaonyesha kwamba kuelekea tarehe za mwishoni za mwezi huu wa Aprili bado vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa kujitokeza katika maeneo hayo. Hivyo hii hali inatarajiwa pia kuendelea hata baada ya tarehe 22. Cha muhimu tu ni kuzingatia hizi taarifa zinazotolewa kila siku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mvua zinatofautiana, ukubwa wa mvua au wingi wa mvua unatofautiana kufuatana na maeneo na maeneo au siku na siku. Kuna nyakati tunaposema mvua kubwa, hii inamaanisha ni mvua zaidi ya kiwango cha milimita 50 kwa siku. Yaani ndani ya masaa 24 tutarajie kwamba tutapata zaidi ya milimita 50 za mvua kwa siku. Lakini mvua za kawaida zinaweza zikawa chini ya milimita 50 na zinaweza zisilete madhara makubwa. Lakini inapotokea kiwango kikubwa cha mvua au kiwango cha mvua ambacho kinaweza kikaleta madhara katika eneo husika kufuatana na miundombinu na hali ya klimatolojia ya eneo husika, hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya mvua hivyo na athari zinazoweza kujitokeza katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa hizi siku 5 ambazo Mamlaka ya Hali ya Hewa imetoa tahadhari ya kuwepo vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani, inamaanisha kiwango cha mvua ni kikubwa kuliko ile hali ya kawaida na huenda ikatokea athari mbalimbali katika maeneo husika yaliyotolewa tahadhari. Ndiyo, madhara yanaweza kujitokeza hususan mafuriko maeneo ya mabondeni, na ndio maana tunatoa tahadhari mapema ili jamii kwa ujumla na mamlaka husika ziweze kuchukua hatua. Kunapokuwa na vipindi vya mvua kubwa hususan katika maeneo ya mabondeni, uwezekano mkubwa wa mafuriko unaweza ukajitokeza na hivyo kuathiri shughuli zote za miundombinu, uharibifu wa nyumba na vitu kama hivyo katika maeneo hayo. Hata hivyo pia kunapokuwa na mvua kubwa eneo fulani, hasa maeneo ya mijini, shughuli za usafiri na usafirishaji, kwa mfano barabara zinakuwa na traffic jam ya kutosha kutokana na hizi mvua kuwa nyingi kwa kiwango kikubwa katika eneo hilo. Kwa hizo ni athari ambazo zinaweza zikajitokeza endapo maeneo hasa ya mjini yanapokumbwa na vipindi vya mvua kubwa ambayo yanaweza kapelekea mafuriko au kutuama kwa maji kwa maeneo fulani fulani. Hivyo ni muhimu jamii kwa ujumla na mamlaka husika zikachukua tahadhari za mapema kabla madhara makubwa hayajajitokeza katika maeneo hayo. Mamlaka ya Hali ya Hewa inapotoa utabiri wa msimu fulani, kwa mfano msimu wa mvua za masika, huwa tunakutana na wadau wa sekta mbalimbali. Sekta mojawapo ni sekta ya kilimo. Mbali na sekta ya kilimo na sekta ya ofisi ya waziri mkuu kitengo cha maafa, pia huwa tunakutana nao na taasisi nyingine mbalimbali za serikali au sekta mbalimbali wanakuwa na wawakilishi wao kabla ya kuutoa rasmi ule utabiri. Lengo kuu la kukutana na hizi sekta mbalimbali ni kwa ajili ya kuongeza thamani ya ule utabiri wa msimu husika. Yaani kwa mfano kwa sasa hivi kwa huu msimu wa masika, kuonyesha ni athari gani zinaweza zikajitokeza kufuatana na msimu husika. Moja ya ushauri unaotolewa kufuatana na msimu wa mvua, hususan katika sekta ya kilimo, ni swala zima la uvunaji wa maji ya mvua. Tumekuwa na vipindi tofauti tofauti kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi au mabadiliko ya hali ya hewa. Tumekuwa na kipindi cha ukame au ukavu wa muda mrefu, lakini pia tunakuwaga na msimu huu ambao ni msimu wa neema kidogo, kwa maana tunapata vipindi vya mvua. Ni vizuri jamii au mamlaka mbalimbali zikatumia mvua hizi, hasa wakulima na hata jamii kwa ujumla, kuweza kuvuna maji haya ya mvua kwa kipindi hichi ambacho kuna neema ya mvua, ili yaweze kutumika katika kile kipindi ambapo mvua zinakuwa ni hafifu au chache, na hivyo zinaweza zikawa manufaa zaidi kwa shughuli za kilimo, shughuli za kijamii na hata shughuli za ufugaji. Kwa hiyo huu ni ushauri ambao huwa tunautoa kabla ya kuutoa ule utabiri wa msimu husika, yani msimu wa masika rasmi. Mvua hizi kuna baadhi ya maeneo ambayo mvua hizi ni za kawaida, kwa hiyo wazitumie mvua hizi vizuri kwa shughuli za kilimo na shughuli zingine za kijamii. Kwa yale maeneo ambayo huwa au kwa zile siku ambazo mvua zinakuwa ni nyingi na hivyo kuweza kusababisha mafuriko katika maeneo husika, hasa pale TMA inapotoa tahadhari za mvua kubwa au hali mbaya ya hewa katika eneo fulani, jamii kwa ujumla inatakiwa au inashauriwa kuzifuatilia zile taarifa za hali ya hewa vizuri na kuchukua hatua stahiki ili kuweza kujikinga wao pamoja na mali zao. Hivyo ni wito wetu tu kama Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kushauri jamii kuendelea kuzifuatilia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa kila siku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na kuchukua hatua stahiki ili kujikinga na madhara yanayoweza kujitokeza.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.